Habari njema sana kwa maafisa hao wa polisi. Tukisonga mbele tukielekea kule Kiambu, ni kwamba maafisa wa polisi huko Kiambu wanamzuilia jamaa mmoja anayedaiwa kumuua mwanawe wa kambo mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 9 na kisha kujisalimisha kwa maafisa wa polisi. Inadaiwa kijana huyo alimnyonga mtoto kutumia kamba ya viatu kwa kile kinachodaiwa kuwa mzozo wa kimapenzi na mkewe. Fatma Bogo anaarifu.
Ni kilio cha mzazi kumpoteza mwanawe aliyenyongwa na mtu anayedaiwa kuwa mpenzi wake. Wapenzi hao wanadaiwa kuwa na mizozo ya mara kwa mara.
Sababu kulikuwa na furuku kutoka jana mpaka leo asubuhi, watu hawakulala. Hata mimi mwenyewe ningepika chupa kwa hiyo mlango yangu, sababu ilikuwa ya vita huku na huku, lakini ya kitendo hatukujua inaweza fika mahali ikafanyika vile ilifanyika asubuhi.
Mama alitupia kijana nguo, na kijana unajua hana pesa ya kuenda kutafuta nyumba ingine. Sasa naweza fikiri huyu kijana alikuwa na depression.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 24 anadaiwa kutekeleza mauaji hayo na kisha kumpigia simu mwanachama wa nyumba kumi ampeleke kujisalimisha kituo cha polisi cha Kangoya.
Tuliona kijana akitokelezea kwa nyumba, alikuwa amebeba stove, tukajua ametembea tu huku kwa uzuri na akaenda akachoma vitu yake huku nyuma, tukadhani hakuna kitu yenye imetendeka. Mwisho tunaona askari na chifu anaingia kwa mlango, ndio mwisho tukaona mtoto anafanya nini, anatolewa kwa blanketi, amekufa.
Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, mwili wa mwenda zake ulipatikana kitandani ukiwa umenyongwa kutumia kamba za viatu.
Wakati aligundua kwamba mama ameenda kazi, anafanya kazi kwa hapo Kiambu High School, mzee amenyemelea boma na akaua kijana kwa sababu yeye ako na ugomvi, yeye katika yeye na mama hawasikizani.
Kwanza jana alikuwa anasema nitakuja niua watoto, ukitoka chobu utapata kama watoto wameshauawa, kila mtoto shingo iko kando kando.
Vijana wakiona hamwezani na bibi mwenye umechukua, chukua virago zako uende uanze maisha yako.
Huku hayo yakijiri, huko Nanyuki, kaunti ya Laikipia, familia ya Christine Chelangat, msichana wa miaka 13, bado inalilia haki. Christine Chelangat alipatikana amefariki katika mkasa wa moto kwenye nyumba ya jirani. Familia yake ikishikilia kuwa alinajisiwa na kisha kuuawa. Mmiliki wa nyumba hiyo ambaye tayari amekamatwa anadai kuitia nyumba yake moto baada ya mwizi kupenya ndani.
Na venye mtoto alikuwa amelala, yani huyo mtu anaitwa mwizi venye alikuwa amelala, hiyo si kitu ati ni kujichoma. Huyo ni kuuliwa, aliuliwa. Na mimi nikiangalia hata mimi najua na akili zangu huyo mtoto alilipiwa, ndiye akachomwa.
Kwa sasa kamanda wa polisi Laikipia John Nyoike anasema uchunguzi bado unaendelea huku uchunguzi wa maiti ukitarajiwa kufanyika wiki hii. Fatma Bugu, NTV.
Na tukiachana na hayo, muungano wa wafanyakazi wa kilimo PAU umetaka Wizara ya Leba kuchunguza